Asante, tunaendelea. Swali linalofuata tunaulizwa na Mheshimiwa Mariam Salum Msabaha.
Swali linalofuata linaelekezwa katika Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa na linatoka kwa Mheshimiwa Mariam Msabaha, mbunge wa viti maalum. Anauliza, kazi ya vikosi vya ulinzi na usalama ni kulinda raia na mali zao pamoja na kulinda mipaka ya nchi, lakini baadhi yao wamekuwa wakienda kinyume na sheria kama vile kuwapiga na kuwasababishia wananchi ulemavu au vifo. Je, mpaka sasa ni askari wangapi wameshachukuliwa hatua? Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, anajibu swali hilo.
Vikosi vya ulinzi na usalama kazi yake ni kulinda raia pamoja na mipaka ya nchi kwa mujibu wa sera ya ulinzi wa taifa. Vile vile ni kweli wapo baadhi ya askari ambao wamekuwa wakienda kinyume cha sheria za nchi kama vile kuwapiga raia. Hata hivyo, jeshi limekuwa likichukua hatua stahiki kwa askari ambao wamekuwa wakienda kinyume na sheria, mila na desturi za nchi na za kijeshi katika kipindi chote tangu jeshi letu lianzishwe mwaka 1964. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa swali la Mheshimiwa mbunge halikulenga kipindi maalum, itakuwa ni vigumu kubainisha idadi ya askari hao tangu jeshi lianzishwe. Kimsingi, jeshi limekuwa likichukua hatua stahiki za kijeshi dhidi ya wakosaji kwa mujibu wa taratibu zake na wengine kupelekwa katika mahakama za kiraia kulingana na aina ya kosa alilolitenda mhusika. Waliopatikana na hatia walipewa adhabu stahiki kulingana na uzito wa makosa waliotenda, ikiwa ni pamoja na vifungo vilivyoambatana na kufukuzwa utumishi jeshini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ikumbuke kwamba Jeshi la Wananchi wa Tanzania wakati wote linasisitiza nidhamu kwa wanajeshi wake. Pale ambapo kunajitokeza utovu wa nidhamu, hatua madhubuti huchukuliwa mara moja.
Asante Mheshimiwa Msabaha.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Nashukuru pia kwa majibu ya waziri na amekuwa mfuatiliaji sana wakati nauliza maswala ambayo yanahusu vikosi vya ulinzi na usalama. Swala na maswala mawili ya nyongeza. Mipaka ya jeshi inalindwa na wanajeshi wenyewe. Je, ni kwa nini kuna vikosi ambavyo vinavaa nguo za jeshi na kulinda mipaka ya jeshi na kuchafua taswira ya jeshi? Kwa upande wa Zanzibar, kipindi cha uchaguzi kumekuwa na vikosi vingi sana, na baadhi ya vikosi hivi vingine havina taaluma ya kutumia silaha. Wamekuwa wakiwazuru wananchi kwa silaha za moto, na wengine ni wazee wa Kongo ambao wana miaka 60 na kuwapatia ulemavu wa kudumu. Je, serikali ina mikakati gani kuunda kamati teule kwa hichi kikosi cha Mazombe ili tutambue kwa mujibu wa sheria kimesajiliwa na serikali ipi? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mariam Msabaha kama ifuatavyo. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba mipaka ya vikosi vya jeshi inalindwa na wanajeshi wenyewe. Hakuna kikosi tofauti kinacholinda mipaka ya vikosi vya jeshi. Kwa hiyo hilo wala asipate tabu ya kudhani kwamba kuna watu wanavaa sare za kijeshi lakini sio wanajeshi. Hapana. Wanaolinda mipaka hiyo ni wanajeshi wenyewe na hakuna tatizo kama hilo katika mipaka ya vikosi vya jeshi. Kuhusu swali la pili la hicho anachokiita kikundi au kikosi kinachoitwa Mazombe, ni kwamba mimi sina taarifa ya kikosi hicho, na kama jambo hilo linatokea Zanzibar, basi ingekuwa vyema swali lake alielekeze kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hicho kikosi mimi sikitambui.
Mheshimiwa Selasini.
Swali la nyongeza, Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na matatizo mbalimbali ambayo yamesemwa na muuliza swali, lakini vile vile askari hawa hasa wastaafu nao wana matatizo yao. Kule kwangu Rombo napofanya mikutano ya uhamasishaji, simalizi kuzunguka jimbo bila kuona mkono wa askari mstaafu au aliyepigana vita vya Kagera au wale waliopigana vita vya pili vya dunia wakilalamika kutopewa haki zao kikamilifu. Sasa swali langu ni kwamba je, wizara ina kauli gani juu ya askari hawa ambao bado wanaendelea kulalamikia mafao yao?
Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Selasini kama ifuatavyo. Mafao kwa wastaafu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania au kwa majeshi yetu kwa ujumla yako kwa mujibu wa sheria, na tunavyofahamu sisi ni kwamba wanajeshi wote wenye stahili za kulipwa pensheni wanalipwa pensheni. Wako wengine ambao hawakufikisha miaka 20 ya utumishi, wao wanalipwa kiinua mgongo kwa pamoja. Kwa hivyo inawezekana hao wanaolalamika ni wale ambao walishalipwa kiinua mgongo, lakini kutokana na ugumu wa maisha sasa hivi wamekuwa wakiomba waweze kufikiriwa. Ambacho naweza nikamweleza Mheshimiwa mbunge ni kwamba ni vyema tukapata majina maalum ya hao watu, tukaangalia kesi zao mmoja baada ya mwingine, ili tuweze kuwasaidia kwa kadri itakavyowezekana.
Asante Mheshimiwa. Swali la mwisho la nyongeza kwenye swali hili, Mheshimiwa Msukuma.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mkoa wa Geita ni mkoa mkubwa ulioko pembezoni mwa mikoa inayopokea wakimbizi na kuishi kwa wasiwasi kwa sababu ya nchi za jirani zenye machafuko, ni lini serikali inafikiria kuleta kambi rasmi ya jeshi?
Asante Mheshimiwa Waziri, lini utapeleka kambi ya jeshi Geita?
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Msukuma kama ifuatavyo. Vikosi vya jeshi vinapangwa kwa mujibu wa mahitaji ya kiulinzi. Kwa hivyo zile sehemu ambazo zina mipaka, zile sehemu ambazo zina mahitaji maalum ya kiulinzi, ndipo vikosi huwa vinapangwa. Lakini kwa sababu muda mrefu umepita toka waangalie utaratibu wa mpango wa vikosi katika nchi yetu, nakubaliana na Mheshimiwa Msukuma kwamba pengine wakati umefika wa kutuma timu za wataalam kwenda kuangalia endapo kutakuwa kuna ulazima wa kuweka vikosi sehemu hiyo, na ikithibitika kama hivyo ndivyo, basi tutashauriana ili waweze kuanzisha vikosi huko.
Asante.